Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine wakati mwingine tunakutana pamoja kwenye kipindi chetu hiki cha Art and Lifestyle, na hapa leo unaona nimezungukwa na picha nzuri sana sana sana, lakini kuna kazi kubwa inafanyika hapa. Tuko kwenye kiwanda hiki ambapo hapo pembeni pia kuna sehemu ambapo pia tunaona zinakusanywa zinawekwa hapo tayari kuja kwako wewe mteja. Tutakuwa na vitu vingi sana vizuri ambavyo nitaenda kukuambia wewe mtazamaji, kwa sababu niko na wataalamu, mtaalamu mwenyewe wa hii kazi nzuri, Kevin, yeye ndo atakuwa msemaji mkubwa sana kutuambia hivi vitu vinapatikana wapi na kuwaje, twende tukatengeneze vipi nyumba zetu, hiki niweke wapi, hiki usiweke wapi. Yote hayo tutapata kutoka kwake. Mimi naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja hapa hapa ITV Super Brand katika kipindi chetu super kabisa Art and Lifestyle. Usituache, kaa nasi. Karibu sana Kevin.
Nashukuru.
Kipindi ni Art and Lifestyle, tuko pamoja. Nimemwambia mtazamaji na nimemwonyesha kazi zako.
Kweli.
Kazi zenu nzuri sana.
Copycat art.
Copycat Art.
Ndio.
Mko wangapi? Mlianza lini? Ilikuwaje? Kwa nini Copycat Art?
Copycat ni kundi tu la wakaka ambao tulijiorganize.
Okay.
Mara ya kwanza tulikuwa tunafanya tu ile kinyumbani nyumbani yani.
Kinyumba nyumbani kwa mnafanyaje?
Yani tulikuwa tunakaa tu, labda nimekaa labda na brother mmoja hivi, labda anaitwa Ochu, naye tuko naye hapa. Tunakaa tuna design tu kitu tunakiweka pale. Sasa tukaona katika ile flow tunayoenda nayo kuna watu wanapenda zile. Bwana, hii picha shilingi ngapi? Picha vipi? Kwa hiyo tukaona kwa sababu wote tuna interest moja, afu baada ya kumaliza tu chuo, maana tulikuwa tunakaa tu sehemu moja wote. Kwa hiyo baada ya kumaliza tu chuo, baada ya kuona ile interest ni vipi, tukajipanga tukaona tuanze. Kwa hiyo mara ya kwanza tulivyoanza, tulianza ilikuwa ni 2017 mwishoni mwishoni ndio tukaja tukafunguaga duka hapa, tukaanzaga hivyo. Mwanzoni tulianza kwanza na picha za kuprint hivyo, za kuchora zilikuwa ni chache sana. Kwa hiyo tukaanzaga na picha za kuprint hivyo, watu wakawa wanapenda, tunaposti hivyo, na account ilianza kabisa na followers 0 tunavyoanza, ilikuwa ni 0 kabisa. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaanza ilikuwa ni hivyo, tunaposti, watu wanapenda, wanapenda. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda ni kwamba unazidi kuja na kitu kipya sasa, maana huwezi kubaki pale pale kila siku mapicha ya kuprint ya kuprint. Kwa hiyo inabidi
Ngoja, ukisema mlikuwa mna print alafu mnauza hizo picha alafu baadaye mkaanza kuchora.
yeah.
Mlikuwa mna print kwamba watu mnakuja mnawapiga picha zile za studio za kupiga na kuprint, ama mlikuwa mna print style gani?
Hapana, yani tukiongelea swala la kuprint, hatuongelei tunampiga mtu picha afu tunamprint. Kuna zile picha, kwa mfano kuna mtu labda anakuja, sababu katika kupost picha tu watu wanaona. Kwa unakuta kuna mwingine anakuja, mfano wewe mentor yako Magufuli. Kuna sababu mimi na picha hii ya Magufuli bana, nataka picha hii. Kwa hiyo zile picha unakuta labda Pinterest zipo au wapi zipo, kwa hiyo tunachukua zile picha tunaziprint, alafu mtu anapata picha yake. Kwa hiyo tukawa tunacheza na vile na akili za watu yani. Maana unakuta kuna mwingine mentor yake ni Diamond Platnumz, kuna mwingine mentor yake labda nani, kuna wacheza basketball hawa, waigizaji wakubwa, sijui vipi. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza picha kama za vile tunapost. Kwa hiyo kupitia vile watu wa Insta ni wengi wanapenda vile vitu yani. Basi kwa hiyo tukawa tunauzaga kwa muundo ule. Ila siku zilizozidi kwenda ndo kuna akaja tena brother mwingine akawa anachora kabisa yani. Bana bana, mnaweza kuchora zile, yani yale maombi ya kuchora yalikuwa ni mengi yani. Bana, mnaweza kuchora, mimi nataka mnichore hivi na hivi. Kwa hiyo akabidi akapatikana brother huyo ni anachora kabisa.
Kwenye kundi lenu sasa hivi.
Ehe, kwa hiyo muda huo unampa picha, anakwambia hii picha ni muda kama siku 3, siku 4 au wiki. Malipo yake yatakuwa hivi, inabidi ulipe labda advance kwanza afu ndo unachorwa. Kwa hiyo ikawaga hivyo. Kwa hiyo unakuja pale unachorwa fresh, picha unaipata. Kwa hiyo ndio ulivyoanzaga hivyo.
Aha. Kwa hiyo tumetoka huko, mlianza kama ilikuwa kama ni hobby zile za kwenu nyinyi, kila mmoja anapenda.
Yeah.
Mmeanza kinyumbani nyumbani hivyo mkiwa wenyewe vijana wa chuo. Sasa mmeingia mtaani, mnaona na mmeongeza na followers wamejaa kibao, akaunti imesheheni kweli kweli.
Wengi wengi kwa kweli.
Copycat sasa hivi sasa wanafanya nini na wanasaidiaje sasa watu ambao wanatamani hizi picha lakini hawajui style ya kwenda kuzitumia?
Kwanza picha ni nyingi na watu ni wengi wanaotaka picha.
Unaona mzigo huu.
Yaani picha ni nyingi na watu ni wengi wanaotaka picha. Sasa ile sasa hivi yaani katika kutengeneza picha zetu hatuwezi tukanini oda ya mteja. Yaani kwamba mteja inabidi ukija hapa upate mzigo ambao uko hapa hapa ndani. Kwa ndio maana tunakuwa tunapata account, tukawa na account ya online. Maana yake ni kwamba mtu ukija hapa hichi kitu kweli ni kipo. Na picha zote ambazo zinaishaga zinaandikwa pale sold out. Yaani kwamba ikiandikwa sold out hamna picha inaweza zikaja mbili mbili. Hamna.
Yaani moja moja basi, akitaka tatu za kufanana.
Yaani hiyo sasa inabidi asubiri order zitengenezwe kwa order. Yaani sio anakuja hapa anapata hapo hapo. Mimi nataka hizi zote tatu zije hivi. Ah, hicho kitu hamna kwa kweli. Kwa hiyo inabidi kama ni hivyo, mteja anakuja, anaangalia anachokitaka hapa, Maana hapa choice ni nyingi.
Zinatengenezwa sasa wapi wakati sasa nyinyi wenyewe ndio wataalamu wa hizi kazi?
Mwanzoni tulikuwa tuna print hapa hapa. Sema siku zinavyozidi kwenda kuna kitu kwenye biashara. Unajua kuna interest ya kila kitu na kuna interest ya biashara. Sasa tukawa tunaona ni zile printing zile watu wakawa nao wanakuja wanafungua sasa account. Sasa unakuta ukifungua ma account ya art ni mengi. Ni mapicha yale yale, tunaona picha zetu unazikuta huku nakuta huku nakuta huku. Sasa tukaona pale tuje na utofauti. Maana hatuwezi tukawote tukastick sasa na picha za kuprint. Maana ukiwa unafanya biashara inabidi uangalie pia na masoko yako yanaendaje. Maana mimi siwezi nikafanya biashara nauza tu wacheza basketball hapa, kuna watu wazima kama nyie. Mwingine anataka picha ya nyumbani, mtoto akiona avutiwe, sio picha ya ovyo. Kwa hiyo tukaja sasa na picha ndo hizi za handmade printing. Hizi picha zitafanywaje? Tukaangalia kuna nyingine kweli tuna design sisi wenyewe hapa hapa, ila kuna nyingine zinaagizwa sasa China. Kuna mtu tunampa labda order Mchina, Mchina anakwambia labda minimum order ni piece buku, piece 2000 au piece buku 5. Kwa ndo hapo tunampa Mchina, Mchina ana design alafu yaani tunampa na idea kabisa sisi wenyewe. Bwana nataka ije hivi, ije hivi. Hii hapa ije hivi, piece hizi zije hivi. Fulani 200 zije hivi, fulani nyingine zije hivi. Kwa ndo mzigo unakuja ukifika hapa sasa ndio maana unakuta sisi tuna utofauti, kuna za kuprinti, kuna handmade, kuna za kuchorwa.
Kwa sababu nikiangalia hapa kuna hii nyingine imetengenezwa, hebu chukua hiyo tumuonyeshe mtazamaji hiyo.
Haya.
Hii imetengenezwa staili yake kama hii kama 3D, sijui kama nini, kama gundi imetumika, sijui vitu gani.
Yeah.
Sasa hii mnasema kama hizi ndio mnatengeneza China.
Kweli. Yani kama hizi.
Lakini Mchina yaani natamani kujua mawasiliano yako wewe na Mchina kwamba nataka kitu nitengenezee sijui gundi sijui imetokea tokea ama imefanya, yani hapo, yani akutolee kitu ambacho wewe unakitaka.
Yani ukiwa kwanza unaongea na Mchina, Mchina unafanya naye biashara, yeye anakuwa hana idea. Ndio maana Mchina wengi ukiongea nao anakuambia nitumie sample ya kitu unachokitaka. Kwa hiyo sasa pale ndio unacheza hata na Pinterest au ni vipi, unaangalia za muundo ambazo wewe unataka, ambazo nyingine zote hawana. Maana peji za nini zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo unaangalia bwana utofauti wangu mimi uje hapa. Na hizi picha kweli ukiziangalia mtu yote akija lazima aipende hii picha. Ikishakuwa framed ni vipi mtu lazima aipende. Au kuna utofauti na mapicha haya mengine yani. Kwa hiyo ukiona hii kwa nyumbani kwangu itafaa.
Na hizi vishells vikija ndo unaweka mwenyewe ama Mchina naye anakuwekea?
Yaani hizi ni kwa Mchina, kila kitu ukishamtumia unamtumia na hizo sample, unaambia mimi nataka ije hivi, ije na muundo huu. Kwa hiyo ana design alafu anakutumia picha. Hivi vipi?
Maana hivi mtazamaji ni vile vya baharini hivi.
Kweli kabisa. Kwa hiyo unamtumia anakwambia hivi vipi, unamwambia hivyo ije hivi, ije hivi. Kwa hiyo mnakubaliana, mzigo unafika baada ya muda fulani, mzigo wako unaupata kama mlivyoongea kabisa.
Na hajawahi kucheleweshwa mzigo huku. Sasa wewe wateja wako wanataka, alafu mzigo kule Mchina akachelewesha, hajawahi kutokea hiko kitu?
Mchina acheleweshi mzigo. Yaani Mchina maana Mchina sio Mchina ufanya naye kazi kabla hujatuma hela kwanza.
Labda wewe ucheleweshe hela
Yaani unatuma hela yake yote.
yote.
Anakwambia processing days ni siku 5 au wiki. Kwa hiyo ukishamaliza pale, ukishamtumia hela anakwambia nitumie na shipping agent wako. Kwa hiyo ukishamaliza pale, ukimalizana na Mchina, basi Mchina processing days zake akizimaliza, anapeleka mzigo wako kwa shipping agent. Sasa pale unawaga longo longo mpaka meli ifike hapo, na ambapo Mchina anakwambia mimi processing days ni siku 5 ndio nimemalizana na wewe. Kwa hiyo kinachobaki unacheza na shipping agent. Shipping agent sasa inawaga na longo longo. Unaambiwa siku 35, mzigo unachelewa kuingia siku 40, ufike shaintoshe tena ukae wiki. Kwa changamoto zinatokea hapo yani. Ila Mchina yeye ukishamalizana naye akikwambia processing days ni siku 5, ni siku 5 kweli, na mzigo anaupaki anakutumia picha kila kitu alivyopaki hivyo unakuwa umemalizana naye.
Unavyoenda kumtafuta yule mtu wa kufanya naye kazi, huyo Mchina huko, unakuwa labda hujai kuonana naye Kelvin huyo mtu, ama unakuwa umeshai kuona, yani unamjua kwamba huyu sura yake ni huyu hapa, au inakuwaje?
Kweli.
Yani natamani kujua hapo katika mawasiliano ya kibiashara wewe na yeye.
Kwanza wenzetu wa China wameendelea. Yaani kwa hilo tu tuwapongeze. Tofauti na huku yani. Yaani Mchina unaweza kufanya naye kazi dada yangu miaka miwili humjui, hakujui. Yaani tu na hawezi kudhulumu, ule ni mji wa biashara kabisa.
Na hawezi kudhulumu.
Na Mchina sio kwamba utadili na Mchina kama ni mimi nitakucheki wewe, basi dada tufanye hivi na hivi, unadili na kiwanda. Kwa hiyo yani ile manufacturer haiwezi kukudhulumu hata siku moja. Kwa hiyo pale wewe unakuwa unadili na kiwanda. Na wale jamaa kweli ni waaminifu, yani wa China ni waaminifu kweli. Maana hatujuani nao, sijai hata kuonana naye hata siku moja.
Na kwa hiyo hamna sababu ya wewe kwenda kule, kwa sababu kama kitu kinaweza kufanyika ukiwa hapa hapa, kuna sababu ya wewe kwenda. Umeshawahi kutamani
Kule kwenda mimi kweli nitamanigi niende. Maana ukienda kule pia utapata exposure, utapita kwenye mahoteli utaona picha zao zinakaaje, utapita huku utaona yani arts zao zikoje. Kwa hizo nazo ni exposure hizo ambazo utazipata kule, yani kujifunza kitu.
kwenye kundi lenu mnaofanya hizi kazi, kuna wachoraji. Wachoraji hawa Wanatumfanyaje utundu upi wa kuhakikisha kwamba na wao wakichora na hizi nyingine mnazoziagiza hazipishani, yani kuwe kuna uwiano, au mnafanyaje hapo? Mnatumia material gani kuhakikisha kwamba uwiano unakuwepo?
Kwanza tukiongelea swala la uchoraji ndio turudi katika hapo awali tuliposema. Yaani kwamba mtu utakuja na picha yako ndio ichorwe. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba eti sisi tuchore picha kama za hivi wakati tushazioda. Na tukija kwenye swala la kuchora kuna utofauti ambao sisi tunatumia na wengine wanatumia. Sisi tunatumia rangi zinaitwa acrylic colors. Rangi hizi hapa, hizi ni light colors tofauti na wengine. Wachoraji wengi wa hapa wanatumia rangi za mafuta. Ndio maana picha linang'aa, yani picha ipo tu inang'aa, ijulikane imechorwa au imefanyaje.
Inachelewa na kukauka.
Ehe, kweli. Na pia hivyo katika kumsaidia mteja, labda hizi picha zimeisha zinachelewa, tunakuja na picha kwa mfano kama hizi. Hizi ndio picha za oda. Yaani mteja unaweza ukaja ukasema bwana mimi nataka picha hivi, kwa mfano una hii picha ya maneno. Usimuone? Sasa hapo unaweza kuja na maneno yako.
This kitchen is dancing or dancing, eh?
Ya kweli. Ya, unaweza kuja na maneno yako labda I love you mom, au labda kipindi kwa cha Valentine tuliuza sana. Mtu anakuja labda sijui nichoreni hivi, niandikeni hivi, hivyo. Utofauti na hapo kuna picha kwa mfano kama hizi za maua tunaziframe wenyewe hapa hapa kabisa. Na sababu mimi nataka picha kama hii, ni design yenu hivyo. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni picha za oda, na kama unataka oda asubuhi mpaka saa kama nusu saa unapata picha yako ikiwa framed hivi hivi kabisa.
Wow. Kwa hizi za maandishi na hizi nyingine.
Na ya. Sasa hizi kuna A1 mpaka A4. Kwa hii ni A4. Ya.
Kutokana na mteja mwenyewe anavyotaka.
Kutokana na mteja mwenyewe anavyotaka.
Aha.
Ya.
Copycat sasa mnatamani kuwa wapi? Yani ndoto za copycat zikoje?
Yaani tukiongelea copycat, siku moja tunaongea na sisi tulikuwa mavunja bei. Yaani tuwe na copycat Arusha, tuwe na copycat Mwanza, tuwe na copycat wapi?
Wacha.
Maana kuna watu
Lakini sasa hivi nimeona kama mna Dodoma pia au
hapana, hatuna Dodoma. Tunayo tu Arusha copycat.
Arusha. Okay, okay.
Arusha tu ya. Hiyo inasaidia kutokana na nini? Kuna mteja mwingine mfano anaweza akawa labda Mwanza, anataka picha za vioo. Kwa hiyo zile kuna mkangaifu, unajua kwenye mabasi ile kuna zile basi lika nini nini, picha ikavunjika na mteja sasa asielewe kama imevunjika kwenye basi. Hamna, haiko hivyo. Kwa hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo yani hivyo tunataka siku moja sisi tuwe widen. Kwa mteja wa Mwanza anataka picha za vioo, anaambiwa enda ofisi fulani Mwanza, ipo. Labda enda ofisi fulani wapi, ipo hivyo.
Sasa huu si ndo wakati wa kutafuta maagenti, mawakala au
Ndio maana tumeanza na tawi la Arusha kwanza, tupo Arusha.
Arusha vipi? Linafanya vizuri?
Kweli tunajitahidi. Maana isingekuwa na vizuri Arusha lifunga. Hatuwezi, hamna mtu afanya biashara kubali hasara. Kuna Arusha lifunga. Kwa Arusha tunaona tuko vizuri bado, kule biashara zinaenda. Da hapa ndo tawi kubwa. Ya, kwa hiyo tunafanya tu kama workshop kwanza kwa sasa hivi.
Wakala mnapokea mawakala watu huko Singida, mtu anatamani kuuza kazi za copycat.
Ya. Sure, tunapokea mawakala. Ya.
Wanakusikiliza hapo ujue Kevin.
Tunapokea mawakala jamani, kwa kama uko Singida, Arusha, Morogoro, sijui Tanga wapi, tunapokea mawakala. Mnakaribishwa.
Lakini pia kumekuwa na watu tunatamani picha hii hapa kwa mfano nyuma yako.
Kweli.
Nikiangalia na rangi nyingi sana alafu ni kubwa sana. Mteja mimi naitamani. Kuna ile swali la kwamba unataka kwenda kuiweka wapi ama shauri lako utajua mwenyewe.
Sisi mteja kwanza akijaga hapa, wateja wengi ambao tunawapata wanakuaga ni mteja labda ni nataka niweke nyumbani. Yaani kabla kuna wengine wanaomba ushauri, kuna wengine wanasema hebu nishaurini tunafanyaje? Kwa hiyo naambia bwana, kama hii unataka picha kama hii au picha kama hii. Kwa pendekezo labda anatuambia kwangu bwana kuna rangi ya kakikaki, kuna rangi hii. Sebuleni kuna rangi hii. Kwa hiyo mnashauri picha ile itakaa wapi itapendeza. Na hii picha unavyoiona hizi ni abstract picture yani. Hazinaga maana. Yaani tu ni rangi zimekuwa hivi kwa mvuto. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akaja akaielewa, mwingine anaweza akaja asielewe. Sasa hii kwa mfano hii inapendeza sana ukikaa kama sebuleni. Sebuleni mteja yani kama ni mgeni akija, kuna ule mvuto anaopata ni wa picha, ni kwamba
Ukiona marangi rangi hayo.
jamani hii ni tena. Tunaambiwa na hizi ni picha au ni vipi, mtu anakuwa ni interested vile. Kwa picha kama hizi tunashauri labda ni chumbani au ni sebuleni, ni kwamba mtu akiingia kuna ile view anaipata kwanza kwamba inakuwa iko vizuri.
Kwenye kazi lazima kunakuwa na migawanyo sasa, kwamba wewe Kevin utafanya hiki, Ocho anafanya hiki, si huyu anafanya hiki, nani atafanya hiki. Mgawanyo ukoje kwenye kazi zenu sasa? Hapo maana tunaangalia mgawanyo, mwisho wa siku tunaendelea kuangalia kwenye mapato na matumizi.
Tukija kwenye mgawanyo hapa tuko kama wanne.
Okay.
Sasa tukija kwenye swala la kuchora, sasa tuliongea vipi swala la kuchora? Ndio kuna mtu anaitwa Ocho. Yaani Ocho ni anachora kabisa. Ni kwamba specification yake ni ile kwamba bwana nataka unichore na picha hii au nataka hivi. Kwa hiyo ndio Ocho anaichora. Tukija kwenye swala hizi za frame sasa hizi.
Hizi ndo mhusika na kuaga mwenyewe kabisa, niko in charge.
Kevin.
Kelvin mwenyewe anahusika na hizi picha za kuchora, kwa hizi za kuoda hizi.
Kuandika maandishi au kuchora kitu gani wewe?
Haya maandishi. Mimi sichore, mimi ni picha za oda zile.
Okay.
Bwana, picha yangu niandikie mama yangu nampenda. Naandika na kufremia, na kupenda mama na kuletea.
Nakupenda mama.
Bwana, mimi nataka maua, sio nafungua garden nini? Maua kama haya tunayo, tunaleta.
Na nani ambaye anahusika sasa kwenye hizi kutengeneza? Maana naona frame ziko za design tofauti tofauti.
Sasa tukija kwenye picha hizi, ndio tunaye mtu anaitwa Bariki. Sisi tunazoea kumuita Biara.
Bariki huyo.
Picha hizi kuna ile picha ya mzee ulioelezea pale, huyu ndio uko Bariki kazi yake ni kupin na kuframe picha kama za hivi za canvas pictures hizi. Ya, hiyo ndio kazi yake ambayo tunakuwa nayo hapa. Na kuna mtu mwingine tena anaitwa Abra. Yaani ndio kazi yake sasa ndio kuzipolish, labda ni vipi zimeisha hizi picha zinakuwa kama zimenini. Kwa kuna mashine ambayo inatumika kama zinanyooshwa. Kwa hiyo inakuwa ni kazi yake na kupiga picha.
Ngoja kwanza, zinanyosha zinakuwa zimejikunja kunja ama inakuwaje?
Yaani ikishapiniwa hivi kuna muonekano ambao unakuwa haupo bado clear. Kwa hiyo kuna mashine ambayo inatumika yani kama kupolish kwa juu, yani picha zionekane, yani ziwe na mvuto. Ya, maswala.
Hivi hizi picha huwa zinapauka.
Yaani hizi picha zetu hazipauki kabisa, hazipauki yani.
Popote mtu akiweka salama kabisa.
Popote mtu akiweka inapo ni kwamba mazingira atakuwa ni vipi? Hazipauki.
Kwenye mtandao kwa Kevin naona una followers wa kutosha, yani hivi hivi ambako ndo wateja wanakupatikana kama hivyo ambavyo umesema, na nyinyi pia huwa mnaenda kupeleka matangazo yenu huko huko kwa wenyewe wamiliki wa Instagram. Lakini pia huko ndiko kwenye wateja ambao wengine wateja sisi ambao sio waaminifu, ama sijui hapo changamoto hamjawahi kukutana nazo, yani kwamba either wewe kunidanganya mimi mteja ambao hatujawahi kuonana, ama mteja ambao hujaonana naye kukudanganya wewe.
Kwanza Instagram sisi kumnini mteja ni ngumu sana. Ila changamoto kubwa katika biashara mtandao ya Insta, kuna wateja hewa. Yaani wateja hewa ni wengi sana. Yaani mteja atakuja, atakwambia buda, hii picha ipo? Unaambia ipo. Niwekee hoja kuifuata kesho. Kesho inafika, anakwambia nipata emergency, nitakuja kesho kutwa. Yaani anakwambia kesho atokei ndo mazima.
Kesho kutwa hiyo anaosema hatokei.
Sasa hapo kuna mwingine anakutoa Insta, anakupeleka mpaka WhatsApp. Anakuja. Picha wanaitaka ni moja. Anakwambia hebu nitumie picha zote ambazo unazo. Nitamwambia, nitamrudisha labda picha ambazo zimepost sasa hivi juu zote ndio recent ambazo zipo. Kwa hiyo mteja pale sasa anakuja ni changamoto, utatuma picha zote, utamaliza MB ni vipi? Hapa anakwambia nimependa hiyo moja. Hiyo moja nimependa ni shilingi 20,000. Naambia basi sawa, karibu, lazima una customer care nzuri. Karibu sana, ofisi zetu ziko labda sehemu fulani sehemu fulani. Anakuja kweli, ana nini? Kesho yake anakuja mpaka ofisini hapa. Akija ofisini sasa anaangalia picha zote, alitaka picha 20,000, anaanzia kwenye 200,000. Hii shilingi ngapi? Naambia 250,000. Hii alafu matokeo yake anaondoka tena. Hanunui kitu.
Hata ile 20,000.
Hata 20,000 tena hanunui. Anakwambia nitarudi basi ile nimeipenda sijui nikaongezea. Kwa hiyo vitu kweli ni vipo. Sasa kama pale ndo ni mtu wa kukata tamaa, wateja wana changamoto. Wateja wana changamoto sana dadangu. Kuna wengine sasa tena bora wa Dar, sio wa mkoani. Mimi nishakutana na mteja mmoja mkoani, sasa nataka hii picha. Kweli yule mteja kweli nataka ile picha. Iko uko sehemu gani? Nikamwambia tuko Dar, kipindi hiko hii haija kitambaa cheupe kwa nimeeda. Mkaba na meeda ba. Akaniambia basi sawa, naitaka hii picha shilingi ngapi? Nikamtajia kiasi ni hiki na hiki. Basi sawa. Kwa unaweza nikaipata? Nikamwambia nafanya deliveries mikoani wapi na wapi na wapi. Address zote nikampa yani. Nitumie basi hiyo picha. Yaani nataka picha nimtumie mimi picha, ikifika na nitumie hela. Nikamwambia je kufanya hiyo biashara. Si mimi ndio ile uaminifu.
Hao muaminiani wote, wewe muamini na yeye hakuamini.
Yeye wote hatuaminiani. Naye aniamini. Nikamwambia mimi na ofisi kabisa ni sehemu fulani, kama wewe nini unaweza kusogea ofisini kwangu. Kwa hiyo hizo changamoto nazo ni zipo kweli. Baadaye akamtuma mtu akaja akaifuata ile picha. Unaona sasa mteja alikuwa na nia, ila tu ndio uaminifu alikuwa hana. Maana peji za Instagram siku hizi zimekuwa ni nyingi sana pia.
Sio uaminifu hana, hamuaminiani, yani yeye hakuamini wewe, wewe hujawahi kumuona, yeye hajawahi kukuona.
Hatuamini.
Anakuamini vipi?
Kweli. Kwa hiyo hizo changamoto ni zipo kweli dada yangu, zipo nyingi mtandaoni, wateja hewa ni wengi.
Na mtu anaweza kulipia asije kuchukua, au kailipia full afu aje kuichukua, unaifanyaje hiyo picha?
Hiyo inatokea hiyo. Wengi wanakuwaga wanalipia advance. Yaani sisi hapa sheria yetu iko hivi, ili picha yako iwekwe na ikae zaidi ya siku 4 ulipie picha.
Full.
Au hata kama ukalipia advance na order za kuchorwa hizo ni mambo kina Ochu. Ila sisi wa hivi unalipia labda nusu advance. Iko hivi. Ndio picha yako inawekwa sehemu haiuzwi. Maana naweza nikaweka picha mfano kama hii. Picha kama hii ni shilingi 25,000 mfano. Picha kama hii. Hii picha ukilipia advance labda ukija lazima utaifuata. Ila uwezo sana kuwekea 25,000 picha hii akaja mtu anaitaka hapo mimi nisiuze. Kwa hiyo kuna muda mwingine ni bora ukubali lawama kuliko hasara.
Copycat, kuna vitu vingi ambavyo mnaweza mkawa mnavitamani kuvifanya au unafikiria na kufanya vitu vikubwa sana, afu nyinyi ni vijana wadogo, yani mmetoka tu chuo, mmefanya nini, mmetengeneza bonge moja la ajira, kwa sababu hapo sasa mmetengeneza ajira na kuongeza kipato mpaka kwa wale wa China mnaofanya nao kazi, eh?
Sana.
Mmeongeza kila mahali. Unajua unavyolipia mzigo wako, unakuja hapa mmeshasema picha 1000, picha 5000 ni pesa ya kutosha. Hebu unaambia nini pia na vijana ambao wametoka chuo sasa tayari wanategemea kuchomekea mashati yao kuingia barabarani na bahasha zao?
Mimi cha kuambia vijana, cha kwanza kuna msemo mmoja babangu kwa ananiambiaga hivi, usipojituma utatumwa au utatumika, akili kumkichwa. Kwa hivyo vitu hivyo pia vina nini. Kwa hiyo vijana, cha kwanza freshers wakitoka chuo wanakuwa na ile mentality kwamba mimi nikitoka chuo mimi nitaajiriwa au nita nini. Sasa hiyo pale ni uongo, yaani usitoke kutoka chuo ukaajiriwa, hivyo vitu ni uongo. Kwa hiyo kuna kitu kinasema kwamba kama kweli unataka kusoma, soma sana. Ndio maana utada kwenye graduation za chuo kuna watu wanagombaniwaga na mabenki, sijui manini anawagombania. Kama unaamini utatoboa katika chuo, soma sana. Kama unajua una akili, usiogope kujaribu. Jaribu. Maana kujaribu hajaumbiwa sijui fulani peke yake apate, mwingine akose, ni uongo. Kwa hiyo kama unaamini katika kujaribu, jaribu. Fanya unachoona unakiweza, kifanye, na unavyokifanya kifanye kweli kweli. Biashara wengi sana wanafanya biashara, mfano tutatolea tu mfano wa dada. Wadada wengi wanafanya biashara kwa kuigana. Ndio unakuta kwa mfano dada Neema ndio utauza laba, kesho utauza pochi, kesho kutwa utaona biashara ya pochi nayo ina faida, utaanza kuuza keki. Ndio dada wengi sana wako hivyo. Ila ukiangalia washikaji wengi wanakuwa mistake katika biashara moja. Mwangalie Vunja Bei, hajawahi kubadilisha biashara siku kutoka pale kwenda kuuza ng'ombe. Zile zinakuwa tu ni bidhaa za kutumia za kuwekeza. Kwa hiyo kama unakifanya sana kitu unachokipenda kifanye, kifanye. Hamna kitu utachofanya bila kutoa hela. Toa hela kitu fanya kiende. Fanya katika moyo wote, wewe fanya tu. Na support ya watu haijagi unavyoanza, support inakuja pale watu waliona juhudi zako. Kwa kama unaamini katika kitu fulani wewe kifanye. Yaani usiogope kujaribu, usiogope si kusemaje. Fanya tu.
Crew yako sasa unaiambiaje crew yote ya Copycat sasa hapa? Manake leo umewakilisha peke yako Kevin hapo, umenyosha kweli kweli. Crew yetu unaiambiaje sasa ya Copycat?
Siku yetu wanajua wenyewe kazi tunaoifanya.
Wapambane.
Tunazidi sio tupambane, tupambane. Maana sisi aim yetu tuwe global. Yaani sio tu ITV, kesho pia je media fulani, kesho pia akina nani waje hivi.
Safi.
Kwa hiyo aim yetu sisi ni siku moja tuwe global.
Mfike duniani kote.
Ehe, tufike kote na tuwakilishe vijana, maana sisi ni vijana wadogo sana bado. Ila tumeonyesha juhudi. Kwa mfano kama leo ITV mmekuja, kesho kutwa utakuja kina nani hivyo. Kwa hiyo ndio furaha yetu.
Usiseme ITV, tusema super brand.
Super brand. ITV the super brand. Kwa furaha yetu pia kesho kutwa waje vijana wengine nao pia, yani hivyo, yani waje watu mbalimbali hivyo, waone ninachokifanya. Maana isingekuwa juhudi hata nyinyi msingekuja. Yaani pengine tungekuwa tumekata tamaa kitambo, msingekuja, msingetujua, tusingefunguaga reframe tukanalipia, tusingekuwa tunaagiza nini.
Kabisa.
Kwa hizi ni juhudi. Sio kwamba tuna hela au ni vipi sana, ila tuna juhudi tu kwamba tunachokifanya tunakiamini kwamba sisi tutafanya hapa.
Hongereni sana.
Shukrani sana kwa kweli.
Hongereni sana, hongereni sana. Mimi nakushukuru sana Kevin.
Shukrani sana.
Umewakilisha vizuri kabisa Copycat hapa kwenye kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle.
Kweli. Kweli.
Na imani kabisa umeweza kuwasikia hapa Kevin leo aliwakilisha vizuri kabisa, amewakilisha wenzake wote, amemwakilisha Ocho, amemwakilisha Bariki, amemwakilisha na nani mwingine tena, Abra, wote ameweza kuwakilisha kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Art and Lifestyle.
Abra.
Natumaini basi mtazamaji umeweza kuona kazi zao, umeweza kusikia ni vijana wadogo sana, wamemaliza chuo, wameingia zao hapo, wameweza kutumia kipaji chao kutengeneza ajira na kuweza kuajiri watu wengine. Kazi yao ni nzuri sana mtazamaji. Cha msingi na muhimu sana mimi na wewe ni kuwaunga mkono kwenye hizi kazi zao, na vile vile amekuambia mawakala wanaruhusiwa. Kwa hiyo wewe utawasiliana naye kujua jinsi gani unaweza kuunga mkono kazi zake na jinsi gani ambavyo unaweza kuwaonyesha na wengine na wengine na wengine. Tukutane wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Art and Lifestyle. Asante kwa kuangalia ITV, asante kwa kuangalia Superbrand, asante kwa kuangalia Art and Lifestyle. Naitwa Neema Kibanda, kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.